Wakitumia vitu kama hivyo, wao wanakufa.
Bila shaka kama ulivyotazama taarifa hiyo ya mwisho, ndiyo pia inatuwekea msingi wa mjadala wetu magharibi hii ya leo, ili kuweza kufahamu, je, vijana ama watoto wenye umri mdogo tunaweza kuwajumuisha vipi katika uhifadhi wa mazingira, vile vile katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu katika uhifadhi wa mazingira tumeweza kuona katika taarifa hiyo iliyopita, uchafuzi wa plastiki ni moja wa vyanzo ambavyo vinasababisha vifo vya kasa katika bahari zetu, na si huko peke yake, lakini huku katika miji na katika misitu tumeona kwamba pia kuna ukataji mkubwa wa misitu. Tunapoambia taifa kwamba linafaa kupanda miti takriban bilioni 15 katika miaka 10 ijayo, ni vipi ambavyo tutaweza kuafikia hayo? Je, serikali ile mikakati ambayo imewekwa ni sawa ama bado kuna vitu zaidi ambavyo vinafaa kuwekwa? Karibu sana kwenye mjadala. Siko peke yangu, nitakuwa nikizungumza naye Rais wa Fun and Education Global Network hapa nchini Kenya, ambaye atatueleza kwa kina yapi yanafanywa pale katika Fun, michezo na elimu. Je, inakujaje Bwana Kenneth Monjero? Labda tuanzie hapo kwa Fun and Education Global Network. Ni shirika linalojihusisha na nini haswa? Kwa nini Fun and Education?
Yeah, asante sana. Nashukuru sana kwa jambo hili ambalo ni jambo la dharura, ambalo ni jambo tunanena kulihusu haswa kwa kijumla, kulingana na mambo ya kitaifa, hali ya kupanda miti na hayo yote, lakini kujumuisha pia watoto na wao. Je, nipo hapa kwenye shirika hili la Fun and Education Global Network ambalo linaangalia jinsi ya kuvutia hao watoto hasa kwa shule za msingi, kwa sababu ni mara nyingi tunawaongelesha. Sasa tumekuwa kama walimu tena, tunasimama darasani tunawaambia pandeni miti, fanyeni hili, fanyeni lile. Basi ni kwa njia ipi tunayoweza kuja pamoja na kufanya masomo ikawa ya kufurahisha, ya kuvutia? Ndiposa tunasema Fun and Education Global Network. Nilichaguliwa kuwa rais wenye shirika hilo ambalo lilianzishwa miaka 2 iliyopita, hasa kwenye msimu wa COVID-19 ambapo watoto wengi walikuwa nyumbani hawajui wafanye nini, wazazi wanalalama, wazazi wakarudi kazini, watoto bado wako nyumbani. Ndiposa tukaona kwa sababu ya jinsi ya kuweka hawa watoto nyumbani, wao wanafanya miradi mbalimbali. Ndiposa tunaangalia mambo ya STEM, science, technology, engineering and mathematics, lakini tunaangalia haswa wafanye vitu kwa mikono yao. Wamesoma, wanajua mambo, wamefundishwa darasani, wamesikia mambo ya sayansi inaendelea vipi, lakini sasa sio tu kusikia na kusoma kwenye vitabu. Je, tunaweza waleta mahala ambapo wanaweza fanya kwa mikono yao, wanaweza ona mambo ambayo yanaendelea, ndiposa wahusishwe katika jambo hili haswa la mambo ya climate change.
Yes. Swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala ambalo limeonekana ndio gumzo katika kila mahali. Rais William Ruto anapoenda katika mikutano ya kimataifa ni swala ambalo lazima atalizungumzia. Atazungumzia nafasi iliyopo katika uchumi wa kijani kibichi, green economy ile na masuala mengineo, kwamba Kenya ina uwezo mkubwa wa kutumia kawi safi. Lakini kwa nini tuanze kuhama katika swala la kawi safi? Tunapozungumza na wazazi leo nyumbani, maanake tunataka kueleza umuhimu wa kuwafunza wana wao. Tuanze labda kwa kumweleza mzazi pale nyumbani tatizo la mabadiliko ya tabia nchi inamaanisha nini? Yaani kumfafanulia aweze kuelewa climate change kwa jumla inamaanisha nini?
Ya jambo hili haswa, nakushukuru kwa sababu twapaswa kuwafanya wazazi, watoto, kila mmoja wetu aelewe jambo hili la climate change linahusu nini. Kwa sababu tukienda kuambia watu kwamba pandeni miti, fanyeni lile au fanyeni hili lingine, bila kuelewa haswa ni kipi hiki tunachofanya ili tuzuie kipi hiki. So kile nataka kuwaelezea ni kwamba kuna mabadiliko ya hali ya anga. Watu wote hasa wakulima, hata wazazi ambao hawajaenda shuleni wanaelewa kwamba kuna mabadiliko ya hali ya anga. Haswa tukirejelea asili ya mvua. Wengi wanasema kulikuwa siku zao kulikuwa na mvua ambao walikuwa wanajua leo ni kupanda, Kwa siku mbili tatu kutakuwa na mvua. Na misimu ilikuwa inatabirika haswa, kila mmoja wetu alikuwa anajua msimu wa mvua, msimu ambapo hakuna mvua, jinsi ya kutumia hata irrigation wakati hakuna mvua na jinsi ya kutegemea mvua, na ilikuwa mvua ya kutegemewa.
Misimu ilikuwa inatabirika na inafahamika.
Sisemi kwamba ilikuwa kiasi kidogo tu cha mvua, kulikuwa na msimu wa mvua, msimu mrefu na pia msimu mfupi.
Kulikuwa na vuli na pia vile vile kulikuwa na masika.
Yes, ndivyo.
Naam.
Lakini sasa hivi hali imebadilika. Tunaona wakati ambapo kunatarajiwa kuwa na mvua, hapana mvua. Wakati kunatarajiwa basi ni ukame, kunanyesha. Watu hawajajipanga jinsi ya kufanya, kama ni kupanda, kama ni hawajajipanga, wanaona tu mara ghafla kuna mafuriko. Basi tunajaribu kuwafahamisha kwamba kuna kitu au kuna hali ambayo imebadilisha utaratibu ule, na hali ile tunajihusisha kwenye hali ile. Hilo ndilo jambo ya maana sana, kwa sababu usipowahusisha kwamba hali inabadilika kwa sababu ya utendakazi wetu, kwa sababu jinsi tunavyojiendekeza, jinsi mambo ambayo tunafanya, tukichoma takataka, moshi unaelekea kule kwenye mvua hutoka. Unajua watu hufikiria mvua inatoka kule juu, lakini nawaambia mvua inatoka hapa chini inapanda juu na inarejea kwetu. Basi hali ile, yes.
Tufafanue hapo kwa sababu wengi wanajua mvua inatoka kwenye mawingu siku zote. Ukimwambia mtu pale nyumbani kwamba mvua inatoka ardhini na kile unachokifanya ardhini ndio kinasababisha mvua iweze kunyesha, unamaanisha nini?
Ya haswa tuseme kwa sababu ya hali ya mvuke, evaporation. Ile mvua inatoka juu ni ile ambayo imetoka hapa chini. Hasa asubuhi unaona umande, mara ghafla unaona haupo. Hiyo yote inayeyushwa na jua asubuhi. Ndiposa mahala inaenda inakusanyika kule juu, ndiposa unaona mawingu inaanza kidogo, inaendelea, inaendelea. Ni kwa sababu ya maji yale ambayo yanatolewa huku ardhini kwa jua, kwa joto lile. Ndiposa inaporejea ni ile tu mvua ambayo ni maji yale ambayo ni cycle, ni mviringo, kwa sababu unapata ule mvuke na unarejea kama mvua. Kwa hivyo mambo ambayo tunafanya like kwa mfano, kama hakuna miti ama hakuna hata ardhi ile ambayo ina unyevu wa ule maji, yale maji au bahari au jambo kama lilo, basi hatutapata mvua. Kama tunachoma takataka na ule mvuke unaoenda kule juu, inasababisha basi hali ya ile mvua kurejea kwetu inakuwa haikui ya upesi jinsi tunavyotarajia. Kwa hivyo kisayansi tunasema everything we do here inaenda kule juu, inaathiri process au utaratibu wa mvua kuturejelea. Ndiposa tunasema kile ambacho tunafanya hapa lazima tuwe tunajua makini kwamba kitadhuru au kitasababisha wema wetu kwa kupata mvua.
Tumeharibu wapi kama wananchi? Umezungumzia uchomaji wa taka, umezungumzia ukataji wa miti. Tuanze kwa uchomaji wa taka. Mbinu gani bora ya utupaji taka zile ambazo ni taka? Manake taka ziko aina nyingi.
Taka mingi ambazo tunapata hata nyumbani mwetu zinaweza tengenezwa kile tunasema manure, right? Tunaweza chukua hizo taka tukachanganya na hii mambo ya organic farming tukazitumia kwenye shamba zetu. Sio lazima kuzichoma kila wakati ili kuongezea moshi kwa hali ya anga na gesi, ndivyo.
Gesi ya ukaa.
Haya, mambo mengine pia ni kama magari tunazozitumia. Tunapenda magari, unaona hata Nairobi kuna saa hizi kuna traffic, hata kufika hapa imekuwa shida, lakini kwa sababu magari haya yote yanatumia hizi mafuta na vitu kama hizo, zinatoa moshi. Huo moshi pia unaenda kule juu. So hiyo yote inachangia kwa hali ya joto, hali ya kutokuwa na mvua kiasi kana kwamba tunaweza tegemea. Ndiposa unaona kila mmoja wetu tunalalamika kwa sababu ya ukame. Ni kwa sababu ya jambo hili la climate change.
Kuna haja gani ya kumleta mtoto? Yeye hana gari, halimi, hachomi taka. Leo hii tunataka kumleta kwenye mjadala kwa sababu gani? Aanze kulinda mazingira na yeye hajawahi haribu mazingira.
Nafurahishwa na jambo lilo sana kwa sababu mimi ni mwanasayansi, nimefanya masters degree katika sayansi, utafiti wa mimea, kuangalia magonjwa ya mimea na hali hiyo. Lakini nikaona kwamba kama wanasayansi tuko na utafiti tunafanya, tunaelewa mambo ya climate change, tunaelewa mambo haya yote yanayotuadhiri kama binadamu. Lakini tutawafanyaje wenzetu kuyaelewa wasio katika sayansi? Kama uko kwenye biashara, labda wewe au wewe ni mtangazaji. Sasa Wakati ambapo mimi nimepata suala au suluhu katika maabara yangu, inafaa nikuhusishe ili ukaelewa. Jambo lingine ni kwamba angalia kwenye population ya Kenya, hao vijana watoto, hasa wenye shule ya msingi, shule ya upili, hao vijana wote wakijumuisha ndiyo asilimia kubwa kuliko wazee au wale wa miaka 30 kwenda juu. Kwa hivyo tusipowahusisha watoto hasa na kuwalea kwa njia kwamba wanaelewa ni kipi kinatukia. Ukiambia mtoto toroka, usimwambie tu toroka kuna shida, mwelezee shida yenyewe. Basi hiyo ndio inanifanya haswa roho yangu inapenda sana kuwahusisha watoto kwenye mambo ya sayansi, mambo ya kuelewa, ndiposa wakafanya kile ambacho paswa kufanya kurekebisha hali. Kwa hivyo mambo ya climate change, tusipowafanya watu waelewe, haswa watoto. Mi hupenda watoto sana kwa sababu ukimfundisha mtoto na hata unaelewa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kwavyo.
Basi tukawalee kuwa wale ambao wanaajibika kwa jukumu hilo, hasa hata kwenye upanzi wa miti. Jamani, tukiwahusisha watoto kuanzia shule za msingi, hata shule ikasema kwamba ili ukaingia kwa hii shule lazima uwe na miche 10 ama miche 5. Jambo hili la 15 billion trees haitakuwa shida. Na tunashukuru sana kwa sababu taifa liko na uzito wa hali hii ya kukumbana na jambo hili la climate change. Na tuko na rais haswa ambaye hakika ako mbele kwenye kituo cha mbele kuhakikisha kwamba jambo hili Kenya iko mbele hata kati ya mataifa mengine, na watoto hawawachi nyuma. Nafurahia jambo hilo sana.
Ujumbe ni upi tunapoenda kuzungumza na watoto? Tunawajumuishaje wao pia waanze kupenda upanzi wa miti? Kwa sababu kitu chochote ni kwenye ujumbe. Hata ukataka kuuza kalamu sasa hivi utatakikana utengeze ujumbe ambao utamfanya mtoto akwambie mimi nataka kalamu ya aina hii.
Basi mimi hutumia approach yenye imekuwa rahisi sana, haswa kupitia kituo hiki cha Fun and Education Global Network. Kitu cha kwanza ni kuvutia makini ya hawa watoto, kwa sababu usipovutia makini yao wakajua hey, kuna jambo hapa, watakusikiza. Hata wengine hawasikizi, hata shuleni unakuta wanasumbua, samahani kwa hilo, lakini walimu wanashinda wakiwaambia hey, sikiza sikiza sikiza, alafu lazima warudie rudie, ili sio jambo la kurudia kama revision. Jambo la climate change linataka kusimama na kutenda sasa hivi. Kwa hivyo kile tunafanya ni kuwavutia watoto. Na kuwavutia kwa njia ipi? Mtu atauliza hivyo.
Naam, hilo ndio swali. Naam.
Mimi huenenda kwenye shule zao na kutengeneza mawingu darasani. Ushawaiona hilo?
Bado.
Basi njoo ukawe mmoja wa darasa langu. Naenda shuleni mwao kwenye darasa lao, ninatengeneza yale mawingu na wauliza, ushawahi guza mawingu? Jambo hilo la climate change liko umbali sana jinsi mawingu yalivyo kutoka kuelewa kwa mtu wa kawaida. Kwa hivyo kuleta akili yake, makini yake, kumakinika na kusema ni lipi hili linatukia, lazima ufanye jambo hilo. So tukishafanya hiyo tunaita science show ya kutengeneza mawingu darasani.
Onyesho la sayansi.
Alafu kila onyesho hilo. Alafu kila mtoto anasema oh wow wow. Alafu sasa wakishamakinika wanataka kuuliza mwalimu, ni lipi hilo ulikuwa unafanya? Mawingu haya mawingu tunaona kwa umbali ule, sasa tumeyaona hapa karibu, yanafanyika vipi? Wakishaelewa the process kwamba haya maji tunayo, tendo lote tunalotenda hata hapa duniani linaathiri yale mawingu yaliyo mbali kule juu. Hilo ni jambo ambalo limevutia watoto wengi, na hata ukiwaambia waende wapande miti, kwa sababu watakuwa wanaleta suluhu kwa mambo haya ya climate change, wana contribute, wanaelekea kwa upesi kufanya jambo lile, kwa sababu wamepata kumakinika, wameelewa na imewekwa ni kama jambo lao kila mtu binafsi, sio kwamba mam atafanya baba atafanya. Jambo lingine ni kwamba watoto wetu tumewalea kwa njia kana kwamba wao wasome vitabu.
Naam.
Basi wanakifika nyumbani wanajua sisi hatujui shida yote, shida yetu ni tusome vitabu tukaenda tukapita mtihani. Kazi yetu ni hiyo. Sasa wakati wanakuja kwenye shule ya upili au kwenye university, unakuta usipowaajiri, usipowaonyesha mahali watapata kazi, wapo tu. Na ukiongea kuhusu shida yoyote, shida ni swali ambapo wanapaswa kujibu.
Kwa nini shule za msingi?
Shule za msingi, napenda shule za msingi sana, kwa hasa kwa jambo lile nimesema kwamba walee watoto. Na watoto unajua, Nikikukubadilisha sasa wewe hivi, inanichukua gharama nyingi sana, kwa sababu tayari mwondoko wako umeimarika. Kwa hivyo hata nikikwambia panda miche, bado utaniuliza natoka hapa afisini naenda ninaishi hapa napanda miche wapi? Kwa hivyo mtoto ukimwanzia ni kazi rahisi sana, kwa sababu jinsi nimesema inanichukua tu dakika 5 kushawishi mtoto na watakuwa uwanjani wakipanda miti. Jambo la pili ni kwamba shule zina environment ziko, shule mingi ziko na shamba.
Mashamba makubwa.
Mashamba makubwa.
Naam.
Na hayo mashamba hayana miti. Kila mtoto akiwa na miche 10 ama hata 20, kutakuwa na ulinzi kwa sababu yupo na ni shule ambapo anaenda na pia ana elimu, anasoma kuhusu upanzi wa miti, wanasomeshwa kuhusu mizizi, wanasomeshwa kuhusu hiyo mambo ya kucollect data. So itakuwa vyema sana wakati wanafanyishwa hilo shuleni, na halitachukua muda na halitachukua gharama wala pesa wala chochote. Ni huyo mtoto akajukumika na miche aliyoipanda.
Asante. Shukran sana. Huyu ni Bwana Kenneth Monjero ambaye ni rais wa Fun and Education Global Network hapa nchini Kenya, akizidi kutufafanulia kwa nini ni muhimu ya kuweza kuwajumuisha watoto katika upanzi wa miti. Lakini je, ni miti gani? Mimi nilipokuwa katika shule ya msingi tulipanda miti, lakini baada ya mwezi mmoja yote ilifariki. Je, hatua endelevu ni ipi kuhakikisha kwamba miti hii tunaihifadhi baada ya kuipanda ili iweze kumea na kuweza kuwa itakayosaidia ulimwengu huu? Tukirudi atakuwa tunajibu hayo maswali. Usiende mbali mtazamaji, tupate pumziko fupi.